Fahamu jinsi ya kufanya makadirio ya mtaji wa biashara ya sembe. Video hii inaeleza jinsi ya kukadiria mtaji wa kuanzisha biashara ya sembe kwa kutumia vigezo vitatu. Tunaomba subscribe huduma zetu ili usikose kuona video zinazotolewa na Tan Business Channel kila siku. Sasa hebu kwanza tuangalie mtaji ni kitu gani. Mtaji wa biashara ni fedha inayohitajika kwa ajili ya kuanzisha biashara na kukidhi mambo matatu. Kwanza ni fedha kwa ajili ya kuanzisha biashara. Pili ni fedha kwa ajili ya kuendesha biashara baada ya kuianzisha. Na tatu ni fedha kwa ajili ya kununua vifaa, magari, nyumba na kadhalika, kutegemeana na ukubwa wa biashara ambayo unaanzisha. Sasa hebu tuangalie fedha inayohitajika kwa ajili ya kuanzishia biashara ya unga wa sembe. Unapofanya makadirio ya kuanzisha biashara ya sembe, inabidi utafakari mambo yafuatayo kuhusiana na fedha ya kuanzisha hiyo biashara. Sasa hapa tumefanya assumption, yani tumejaribu kuweka kama vitu ambavyo vigezo tunavyovitumia. Kwanza tunachukulia kuwa utaanza na mahindi, utakuwa unanunua mahindi tani 5, lakini pia utatumia mashine za kukodi, hutanunua mashine. Kwa hiyo utatumia mashine za kukodi, za kukoboa na kusaga unga. Na pia tumejaribu kuasimu kuwa bei ya mahindi itakuwa ni shilingi 500 kwa kilo. Najua hizi bei huwa zinabadilika kutokana na msimu. Lakini pia gharama za kusaga na kukoboa mahindi tumechukulia kama ni 30% ya gharama ya kununua mahindi. Sasa hivyo vigezo ndio vitakavyotusaidia kujaribu kufanya makisio ya mtaji wetu. Sasa makisio ya gharama ya kuanzisha biashara ya sembe ni pamoja na usajili wa biashara wa jina la biashara kule BRELA, ambao gharama yake itakuwa kama ni 25,000, lakini unaweza pia ukaamua kusajili kampuni, gharama yake itakuwa ni kubwa zaidi. Lakini pia kuna malipo ya leseni. Leseni gharama ya chini kabisa leseni ni 200,000, lakini inaweza ikaongezeka kutokana na hali halisi utakavyoanzisha hiyo biashara ya sembe. Lakini kuna malipo ya kukodi ile sehemu utakayofanyia biashara. Sasa kuna malipo ya awali, hapo nimeweka kama 500,000 hivi kwa ajili ya kuanzishia hiyo sehemu, kama ni duka na ofisi na vitu kama hivyo. Nimeshasema mitambo utatumia ya watu wengine, hautanunua mitambo. Na mwisho ni gharama ya kutengeneza vitu kama nembo, maana utakuwa na mifuko ile ya vifungashio, kwa hiyo kunahitajika vitu kama hivyo na vifungashio vyenyewe, matayarisho ya awali, hapo nimeweka kama 300,000. Sasa hizo ni gharama za kuanzishia biashara ya unga wa sembe. Sasa tuangalie gharama za kuendesha biashara, maana umeshasajili biashara imeanza, sasa gharama za kuendesha. Hapa kuna mambo ya malipo ya bili za umeme na maji ambayo nimeweka kama 300,000, maana hii biashara ni kubwa. Alafu kuna gharama za manunuzi ya kununua mahindi. Kama nilivyosema, nimeweka kama tani 5 hivi za mahindi kwa bei ya shilingi 500, tunapata kama 2,500,000 hivi. Lakini kuna gharama za kusaga, kama nilivyosema, tatumia mashine za watu za kukodi. Kwa hiyo gharama za kusaga na kukoboa nimeweka kama 750,000, 30% ya gharama za mahindi. Gharama za usafi na vitu vinavyohusiana na usafi kwa ujumla nimeweka 100,000. Kuna gharama za ukarabati mashine na vifaa mbalimbali ambavyo utakuwa navyo vya kupimia mizani na kufungia mifuko na vitu kama hivyo, nimeweka 200,000. Malipo ya ulinzi, unaweza ukawa na mlinzi au mambo ya ulinzi, nimeweka 100,000. Lakini kuna gharama sasa za kutengeneza vile vifungashio vya unga wa sembe, labda wa kilo 5, kilo 10, kilo 20 na kadhalika, ambapo hapo nimeweka 300,000.
Lakini pia kuna malipo kwa ajili ya usafirishaji wa mizigo, kwa mfano ile shehena ya unga utakayotoa pale kiwandani kupeleka mahali unapofanyia biashara, nimeweka jumla ni 100,000. Sasa hizo gharama zote kwa ajili ya kuendesha biashara au kusimamia biashara inakuja 4,300,000. Mwisho ni fedha kwa ajili ya mambo ya gharama za vifaa na kadhalika. Sasa hapa nimeweka gharama za kutengeneza frame, maana pale utakapokuwa na duka, utakapokuwa unafanya biashara yako, kunahitajika kuwa na frame ambayo itakuwa na makabati na meza na vitu kama hivyo. Kwa hiyo gharama ya hapo ni ya frame ni 300,000, kuna gharama ya meza, viti ya furniture 300,000, na kuna gharama ya mambo ya mizani na vifaa mbalimbali vitakavyohitajika kwa ajili ya biashara ya unga wa sembe, nayo ni 500,000. Sasa hapa jumla inakuja 1,100,000. Sasa mwisho kabisa ni kujaribu kupata gharama au kupata jumla ya mtaji unaohitajika. Kwa hiyo tunachukua ile gharama za kwanza za kuanzisha biashara, lakini kuna gharama za kuendesha biashara, na hii ya tatu ni gharama za kwa ajili ya kununua vifaa na vitu mbalimbali. Sasa ukijumlisha hivyo vyote inakuja 6,475,000. Lakini unapoanzisha biashara kama hii kunaweza kukatokea dharura za hapa na pale. Kwa hiyo nimeweka dharura ni kama 500,000. Sasa jumla kabisa pamoja na hela ya dharura inakuja 6,975,000. Kwa kifupi ni kama milioni 7. Hapo unaanzisha biashara ya unga wa sembe, kwa maana kuwa utakuwa unanunua mahindi, unakoboa, unafunga kwenye mifuko na unapeleka kwa wateja. Sasa inategemea wateja wa aina gani ambao utakuwa umechagua. Kwa hiyo ukiwa na milioni zako 7 unaanza biashara bila matatizo. Sasa nimeona kwa sababu nimeongea vitu vingi inaweza ikawa vimewachanganya. Kwa hiyo nimeona niwape picha, niwaonyeshe mfano wa jinsi tulivyopata hizo gharama za karibu milioni 7. Kwa hiyo nimeweka picha utaiona hapo inaonyesha jinsi mtaji ulivyopatikana. Kwa hiyo angalia hiyo picha. Tumefika mwisho wa video yetu inayoelezea jinsi ya kukadiria mtaji wa biashara ya unga wa sembe. Naomba usikose kusubscribe ili upate huduma za video za Tan Business Channel zinazotolewa kila siku. Asante na karibu tena.